Wanachofanya kwa wewe kwamba wewe ulipe kodi, wao wafaidi. Na ndicho maana unaona ni kwamba hatuna kitu chochote ambacho sisi Watanzania tunafaidika nacho. Na waulizeni hili swali ambalo huwa nauliza kila siku. Hivi Samia anajua bei ya sukari? Samia anajua bei ya matibabu? Mwigulu anajua bei ya matibabu unayoenda wewe hospitalini? Anajua wewe unakutana, mwanafunzi anakutana na changamoto gani akipata kutafuta mkopo? Anajua mzazi ana struggle kiasi gani kumpeleka mtoto shule? Anajua gharama za maisha? Mwigulu anajua bando wewe unaweka kiasi gani? Niwaulizeni Watanzania, hawatujali. Kwa hiyo ni hivi, hatuwahitaji, tunahitaji wao.
Siasa, time,
Na kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, wananchi tusiendelee kusahau machungu na nani, tuendelee kupigania haki zetu mpaka pale haki za kweli zitakapopatikana.
time please.
Tuendelee kueneza hii sumu, tuendelee kudai mabadiliko ya kweli, tuzungumze kila unapopata nafasi ya kuzungumza na kufanya vitendo, tukatae hayo maovu wala tusiuzie uoga. Mimi naomba niishie hapo na tuendelee na migomo ya mitandaoni, tusiwafuate wasanii wao, tusiwafuate wao. Tunataka wao kwanza wawajibike wote. Wakishawajibika wote, tuunde serikali ya mpito, tutengeneze katiba mpya, ili katiba mpya kwa sababu ndiyo solution ya matatizo yote. Mimi naomba niishie hapo, asante. Katiba mpya ili katiba mpya kwa sababu ndiyo ya matatizo
Asante.
Asante sana.
yote. Mimi naomba
Nafikiri kaka Twaha,
Haya, sasa tuletee huko.
kama tunaweza tukaenda wawili wawili, kuongea ni dakika 5.
Huku tayari tuletee huko.
Yeah. Watu wa Discord, tukitoka Discord tunaenda Clubhouse, tukitoka Clubhouse tunaenda Instagram.
Asante, tuletee huko kwa.
Discord sasa hivi.
Social Discord kuna walioandaliwa PFD. PFD.
Discord sasa hivi. Samahani, tulikuwa tumeanza na utambulisho, nitaka kwanza tufanye tathmini ya kuanzia ile tarehe 20 ndivyo tumeomba kwamba ndio kinatakiwa kifunguliwe kwanza. Angalia tathmini ni wapi tulianzia, ni wapi tulifeli, alafu ndio tuingie kwenye mjadala. Sijajua kama nitakuwa nimeweka sawa, nitakuwa sijaeleweka vizuri. Asante.
Discord mmesikia?
Discord watu wawili dakika 5 5.
Tunasikia ila naongelea kwa mbali sana, kwa hiyo kama kidogo sauti tunasikia lakini.
Nasema hivi, narudia. Kikao hiki kilikuwa kinamini tuangalie kwa ile tarehe 20 tulipoanza kufikia tarehe 1, ni wapi tuliko, ni wapi.
Huyu wasikiki, sauti iko chini sana. Huku Facebook hawasikiki.
Baada ya hapo ndio tuje sasa kwenye haya ambayo tumefanyiwa na serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri tungeanza hivyo ingeenda vizuri kidogo. Kwa tunapoingia kwenye mjadala moja kwa moja, tunajua kabisa kwamba haya ndio wanaoendelea kuyafanya, lakini sisi mpaka kufikia hapa leo katika mipango yetu tuliyoipanga, ni wapi katika mipango yetu na ni wapi katika mipango yetu tulifeli, na ni nini kilitakiwa kifanyike ili tupate matokeo mazuri. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutaingia kwenye mjadala kama hiyo ambayo nashukuru.
Asante. Social?
Mkubwa, kama ukiniruhusu, naomba
Karibu.
Asante pamoja na kwenye makundi yote. Mtu mkubwa, mimi kama nimeelewa vizuri, nadhani vijana wetu wako mbele sana kuliko sisi wengi tulioko hapa, kwa sababu wao wamekutana mara kadhaa, wamepanga mikakati mbalimbali mara kadhaa ambayo sisi katika ujumla wetu labda bado hata hiyo mikakati hatuijui. Kwa hiyo nadhani hatua nzuri kama tunapenda kufanya tathmini za tujue tuko wapi, na sidhani kama kuna mikakati tuliyowahi sisi katika ujumla wetu na Gen Z.
Kwenye kundi mara kadhaa, nimewasikia mara kadhaa, lakini nadhani they are better off kuliko wengi wetu hapa. Labda tungejua sasa wako wapi, wameendeleaje, wamepata mafanikio gani, wamekwama wapi, sisi wengine watazamaji wa mbali tunawaonaje, tunadhani sisi wamekwama wapi na wangeweza kuboresha nini ili tuweze kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Lakini tukienda sisi tutadominate mjadala wakati wale watendaji walioko kwenye ground hatujawapa nafasi ya kuwasikiliza. Ninadhani wakitoa wao, sisi tuliokuwa tunahudhuria mikutano yao, ushauri gani kwao? Mimi nadhani mjadala ungekuwa na tija zaidi kuliko sisi tuanze kupeleka ya kwetu, lakini hatujawahi kukaa pamoja sisi na wao. Labda wachache wachache, mmoja amekuwa akihudhuria, lakini haitupi uhalali wa wao kama Gen Z ambao kila siku karibu wana mkutano. Mimi ningeshauri hivyo, mtu mkubwa, labda tutatoka kitu chenye tija, tutatoka kitu chenye tija zaidi kuliko.
Asante.
Shukrani sana Dr. Shukrani Balozi.
Kama mkiniruhusu,
Tumeamua kwamba tutakuwa tuna moderators hapa juu ambaye atakuwa ni mtu mkubwa na mimi pamoja na I think kuna moderator kwenye TikTok, Discord, Instagram, Facebook na sasa Dr. ameona tuanzie Gen Z, kwa hiyo platform zingine hapo. Tuanze kwa kujadili swali ambalo lilikuwa linajadiliwa sana sana ni kwamba tupate mrejesho wa ukweli kwamba ni wapi tulienda sawa, ni wapi tulienda tulipokosea, kama kuna marekebisho na vinginevyo. Kwa hiyo naomba tuanzishe hoja kwa upande huu na tukaribishe Gen Z na representatives wake waanze kwanza, alafu pande hivyo. Karibuni.
Kama mtaniruhusu nitatoa hiyo, nadhani nimemuelewa vizuri Dr. Slaa. At least tunaweza tukawa, kwa sababu sisi kila siku tunashiriki mijadala.
Nimesikia. Tumesikia.
Tumesikia.
Hapo kuna PFD, Tunaria nadhani.
Sama, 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 sama.
Unavyosema karibuni, naomba useme karibuni.
PhD.
Ninaweza nikazungumza? Queen.
Zungumza kaka Twaha, zungumza.
Asante. Of course tunahudhuria kila siku majukwaa ya hapa na tunajua kila kinachoendelea. Nadhani Dr. Slaa mara chache amesema anahitaji kujua tulitoka wapi na tumefika wapi. Kila mtu anajua tulikotoka. Vijana na Watanzania wote wali dai madai kabla ya tarehe 29, walidai madai ya kuwa na uchaguzi wa huru na haki, na wakishinikiza serikali kabla ya uchaguzi wa tarehe 29 basi wabadilishe mifumo ya kiuchaguzi, uchaguzi ufanyike uwe huru na haki, na vyama vyote viruhusiwe kushiriki, na wao kama Watanzania wapewe haki ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Lakini licha ya madai hayo ya Watanzania wote, vijana na Watanzania, kwa sababu madai haya sio ya vijana peke yao, ni madai ya Watanzania wote. Kwa hiyo serikali haikusikiliza wala haikufanya mabadiliko wala haikufanya mabadiliko yote mpaka pale ilipofikia siku ya tarehe 29. Lakini chanzo cha maandamano ya tarehe 29 pia ni utekaji ambao ulikuwa umeendelea. Wahanga wakubwa ni vijana. Vijana wametekwa wengi sana kabla ya tarehe 29. Mwanzoni kabisa mwaka 2024 wameanza kutekwa vijana. Ametekwa Deusdedith Soka, ametekwa Jacob Mlai, ametekwa Shadrack Chaula. Huyu alikuwa ni TikToker hapa. TikToker wengi wametekwa, wengine walifanikiwa kurudi, wengine hawajarudi mpaka leo. Walitekwa kina Mdude Nyagali, walitekwa kina Humphrey Polepole, walitekwa wakina Choncholi, hawa makada wa Chama cha Mapinduzi. Watu wa Tanzania zaidi ya 2000 wametekwa kabla ya uchaguzi wa tarehe 29. Watanzania wamelalamika, mijadala yetu hapa TikTok tumelalamika tukitaka hiyo haki ya vijana wenzetu wanaotekwa waachiliwe huru waweze kushiriki na sisi, lakini ikawa ngumu, haikuwezekana, serikali haikusikiliza.
Mjadala iliendelea na baadaye tarehe ilivyofika sasa tarehe 29 vijana walitoka kuanzia mapema kabisa kwa Dar es Salaam, kuanzia pale Kibo, Arusha kuanzia pale Sanawari na maeneo mengine, Mbeya kuanzia pale Kabwe, Dodoma walitoka, Iringa wakatoka kule Mara, walitoka kuandamana kwa sababu ule uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika ulikuwa hauna ridhaa ya Watanzania. Hata wao vijana hawakuona sababu ufanyike, fedha za Tanzania zitumike kwa uchaguzi ambao hauna ridhaa ya Watanzania wote. Kwa hiyo vijana walitoka siku ya tarehe 29 kwenda kudai haki yao ya msingi, hawakujua kama wanakwenda kuuawa. Lakini ilikuwa kinyume kabisa. Watu ambao walikuwa naimba kwenye nyimbo za maandamano kwamba hatumtaki Samia, tunataka katiba mpya, no reforms no election, tunataka uchaguzi urudiwe kila na sisi tupate haki ya kuchagua. Watu hawa walianza maandamano yao kuanzia asubuhi, lakini baadaye kila mtu anajua ilivyofika muda wa saa mapema asubuhi kabisa watu walianza kupigwa risasi na watu walianza kureact na kufanya mashambulizi kujihami baada ya kuona wenzao wanauawa, kwa sababu wao walitoka kwa wema kabisa kufanya maandamano. Na kile ambacho kimefanyika, hatukukosea. Kuna mtu alitaka kujua kama tumekosea wapi. Hatukukosea kutoka, kwa sababu tumezungumza, wenzetu wametekwa, tulikuwa hatuna njia nyingine ya kufanya. Wenzetu wamepotezwa, tulikuwa hatuna njia nyingine ya kufanya. Kile kilikofanyika tarehe 29 ndio lugha pekee ambayo watawala walijibu, kwa sababu tunavyodai ndugu zetu waliotekwa hawakusema chochote. Tunapotaka mabadiliko ya katiba hawakusema chochote. Tunapotaka tume huru hawakusema chochote. Kwa hiyo kile ambacho vijana wa Kitanzania walifanya ni kwa sababu hawakusikilizwa maombi yao yote ambayo walikuwa wameomba. Na kabla ya uchaguzi wa tarehe 29 yalikutana mashirika mbalimbali kutoa maoni kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka 2024. Walienda bungeni, TEC walienda bungeni kwenye tume ya kamati na sheria ya bunge, walienda TEC walitoa maoni yao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa maoni, ACT Wazalendo, CCM na vyama vingine vyote. Lakini Watanzania wote maoni yao walitaka kabla ya uchaguzi tufanyike huru na tume huru, kila Mtanzania haweze kushiriki, lakini serikali haikutaka kusikiliza Watanzania. Ndio maana tarehe 29 walichofanya kuna wa kuwalaumu kwa sababu walitumia njia zote, lakini ilishindikana. Hilo la kwanza. Lakini hata baada ya watu kuuliwa siku ya tarehe 29, watu wamepigwa risasi vibaya kabisa kinyama, pigwa risasi za vichwa, kila mmoja anajua. Hata walipouliwa ndugu zao hawakupewa miili ya ndugu zao wakazike. Wamedai, wamepiga kelele wapewe haki ya ndugu zao wakazike, serikali haijawasikiliza bado. Hata wale ambao walikuwa wamepigwa risasi kwa majeruhi walimaliziwa, kupelekwa hospitalini, wengine walikuwa hospitalini wakaenda kuchukuliwa wakauliwa wakapelekwa mochwari, na mpaka leo maiti zao hazijulikani zilipo. Baada ya hapo tumesikia kauli za viongozi mbalimbali haramu ambao hawana ridhaa yetu sisi kama Watanzania. Na msimamo wetu, wazee wangu, kama hamjui, mpaka leo vijana wa Gen Z wa Tanzania hawatambui serikali iliyopo madarakani. Mpaka leo vijana wa Gen Z kila siku ya Mungu wako kwenye mjadala yao, wanataka haki katika taifa lao, wanataka katiba mpya, wapate haki ya kuchagua, wanataka viongozi waliopitishwa kiharamu waachie nafasi zao, tupate uchaguzi ulio huru na haki. Wanataka serikali ya mpito itakayoirejesha Tanzania kwenye amani iliyokuwepo huko enzi za nyuma. Wanataka Tanzania yenye haki, Tanzania yenye viongozi wa kweli, Tanzania yenye viongozi wenye kuthamini haki za binadamu. Wanataka mahakama zilizo huru. Kwa hiyo mpaka sasa Watanzania, hatua tuliyopo sasa, baada ya tarehe 29 yaliitishwa maandamano ya tarehe 9 Disemba, lakini tulifanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna lockdown, watu wengi hawakutoka, lakini watu hawakuruhusiwa kutoka. Ilikuwa ni siku ya kusherehekea uhuru wa Tanganyika, lakini hatukupata huo uhuru, kulikuwa kuna lockdown, biashara hazikufanyika, na mpaka sasa serikali haijatoa tathmini ya hasara kiasi gani iliingiza siku ya tarehe 9. Kwa hiyo tunataka serikali ituambie pia tarehe 9 ni hasara kiasi gani Tanzania ilipata. Hiyo ya kwanza. Yakaitishwa maandamano mengine tarehe 25 Disemba. Wa vijana bado walikuwa na moyo na morali, lakini hawakufanikiwa kutoka watu wengi siku ya tarehe 25, siku ya Christmas. Baada ya hapo kwa uchache yakaitishwa maandamano siku ya tarehe 1. Hayakuwa makubwa sana, lakini bado vijana wana morali. Hiki kwa nini wanafanya hivi? Vijana wanafanya hivi kwa sababu yale yote ambayo waliyadai kabla ya tarehe 29 na tarehe 29 na baada ya kuuawa hayajafanyiwa kazi. Bado vijana wana madai yale yale ambayo yalisababisha wakauawa. Kwa hiyo mpaka sasa vijana ambacho wanakidai hakuna hata kimoja ambacho wamekipata. Zaidi zaidi, vijana kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania wamefanikiwa kuandamana, kufanya maandamano makubwa ya nchi nzima ambayo hajawahi kufanyika Tanzania.
Hicho ndicho ambacho vijana wanajivunia hivi sasa, ndicho ambacho kimewatia moyo, ndicho ambacho kinawapa morali ya kusonga mbele. Kwa hiyo tumewaiteni hapa na vijana nimewasikia siku zote wakizungumza, wanataka kwanza nyinyi kama wazee, kwa kile ambacho mmekiona, mtoe maoni yenu na tathmini yenu. Kwanza mmewachukuliaje kwa kile ambacho wamekifanya? Kwanza, pili, mnawashauri nini na watumie njia gani kusonga mbele ili waweze kuisaidia Tanzania yao? Na niwaambie tu ambao mnanisikiliza, vijana kauli zao za siku zote, hawako tayari kupoa, hawako tayari kurudi nyuma, hawako tayari kupiga magoti kwa sababu tayari wameshapoteza ndugu zao katika nchi. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kudai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka haki, tutanyamaza siku haki yetu itakapopatikana. Kwa hiyo karibuni, mwashauri vijana wenu. Mimi nilikuwa niko hapa muda wote na washauri, nikipata nafasi watumie njia gani huko nyuma. Nyinyi safari yenu ya kisiasa, kwa mfano Dr. Slaa, umekuwa ni mwanasiasa mkubwa, umekuwa mbunge muda mrefu, umekuwa kiongozi mkuu wa chama cha upinzani. Mmetumia njia gani huko nyuma ambayo mmehisi iliwafikisha pale mlipofika? Je, mliwahi kukutana na kile ambacho kimekutana tarehe 29, na kile cha tarehe 29 kinatupatia taswira gani ya kusonga mbele na njia gani nzuri za kutoka hapa kusonga mbele ili tuweze kupata haki zetu za msingi? Bila shaka nimeeleza kwa kifupi na ninaweza nikawa nimeeleweka. Asante na nashukuru sana.
Nadhani tuwape muda pia Instagram. Instagram naona kuna NURUVAZI anaweza akaongea chochote na kuna Munalavu pale na Lecho. Lecho naona kashuka, ila wanaweza wakaendelea wengine. NURUVAZI tunakusikia TikTok na sehemu nyingine. Unaweza ukatuwakilisha pia kupitia Instagram.
Andike maswali mbalimbali, kila anayejisikia kujibu mahali fulani atajibu. Namna hiyo nadhani tutabeba maswali mengi zaidi. Swali
Sawa. Sijui tuko na TikTok Irene, tuko wote in one voice. Bado.
Tupo wote. Sasa Clubhouse, labda mchukue swali la Dr. Slaa mmoja andike hapo, dada na labda andike Dr.
Bado.
Slaa uweke. Tupo wote.
Okay, sawa. Sasa walichokuwa labda nilichokuwa nasema kwamba tuulize maswali hapo chini na wajibu accordingly.
Swali la
Tukumbuke Clubhouse tuko Dr. Slaa na mwana yuko NURUVAZI, kuna Baba Mwita, kuna Rugemalila himself, na watu mbali. Kwa hiyo jamani, karibuni. Mimi swali la kwanza lilikuwa kuwa na candid feedback, kuwa na mrejesho wa ukweli kwamba ningemkaribisha basi Bwana NURUVAZI, kama wewe ungeweza ukatoa feedback yako.
Sijui kama kinachoendelea kinasikika, maanake nilisikia yule aliyeuliza shule kuna maswali yalielekezwa kwangu, lakini nikapendekeza kwamba labda mtu mwingine aendelee, sisi tutakuwa tuna rekodi haya maswali, alafu baada ya muda fulani, labda baada ya watu wawili watatu tuyajibu, ili tusipoteze muda. Sijui kama utaratibu ukoje.
Sorry basi, samahani, mimi nilikuwa nimejaribu kumkaribisha Bwana NURUVAZI au sababu awe mmoja wa speakers wetu wa kwanza wa kuongea wakati tunakusanya hayo maswali. Karibu. Awe mmoja wa speakers wetu wa kwanza wa kuongea kukusanya hayo maswali. Karibu.
Irene izima.
Sijajua ni na echo au na echo. Sijajua ni mimi ndio nina echo au naona na echo.
Analysis yako.
Sijajua ni mimi ndo nina echo au sijajua ni mimi ndo nina echo au naona na echo.
Huko nadhani hamna utayari wenu ni mdogo sana. Queen tafadhali, NURUVAZI kama anaweza kusikika kutokea huko na
Na Mheshimiwa Dr. Slaa nafikiri yako vizuri, tungewacha watu waendelee kunani kwanza kwa kukusanyia hayo maswali. Mimi nikipata mtu ambaye ana au mbona una kuongea.
Naomba nitoe taarifa kuhusu huko Instagram, maana nipo huko. Kaka Nurvas,
Unanisikia?
Kaka Nurvas.
Social Nurvazi anaongea social.
Muna karibu. Niko na
Okay, One Love.
Unanisikia?
Ninaona huko watu wa Discord wapo wangapi?
Muna karibu. Niko na Munalavu kwa Instagram na Rachel napiga taarifa mrefu.
Instagram anaweza kutoa maoni.
Rachel napiga taarifa mrefu.
Instagram anaweza kutoa maoni.
Ana jambo la kuchangia kidogo. Karibu.
Unanisikia hapo no?
Queen zima mic.
Yeah.
Mi kwanza niwashukuru watu wote walioalikwa wakawepo. Mungu awabariki sana. Mi nipo katika kujifunza kwa sababu sijui mambo ya siasa, kwa hiyo niko katika kujifunza vitu vingi, ndio maana nimejoin. Kikubwa kilio changu, kelele zangu, na naomba watu wengine wote mpige kelele bila kujali wewe una followers wa moja, wawili, wangapi, wametekwa na wengine wanateseka.
Chombo maiki zima.
Hilo mimi ndio sehemu ambayo niko na ndio chagua kusimama. Ningeomba na watu wote bila kujali ukabila, udini, wala chama wala chochote, kwa sababu binafsi na chama, lakini napigania wale wenzetu ambao wametekwa, wengine ambao wamekamatwa pasipo sababu, wenyewe tunaona bila kuambizana, ingawa watu wanaita watu wachochezi, lakini tunaona kabisa kama ukiongelea haki kama uko Tanzania lazima utakamatwa, lakini wengine wanaweza wakatoka wakaongea wakaonekana wako sahihi, lakini katika haya yote ukimweka Mungu mbele na ukimshirikisha Mungu, kwa hiyo tutashinda na tutaokoa ndugu zetu ambao wametekwa. Ni hayo tu, asanteni. Sina mengi.
Amina. Oh jamani, kapole yako katoto.
Shukrani sana Muna, shukrani Muna. Tunakupongeza kwa sababu umekuwa ni mmoja wa watu ambao wamesimama na Watanzania. Umenielewa? Ni celebrity wengi wamenyamaza kimya, lakini umekuwa ni mmoja wa wachache ambao wameweza kuwa ni mstari wa mbele kwa ajili ya kupigania haki. Tunakushukuru sana na nikwambie tu Watanzania wapenda haki wengi wanakupenda. Umenielewa eh? Tunashukuru sana. Yaani wewe kuwepo tu hapa tu wenyewe na watu wamekufuata hapa, mashabiki zako. Kwetu sisi tuna furaha sana. Okay. Jamani, ningeomba sasa Discord, TikTok na nani na bunge letu kubwa hapa ni wakaribisheni tena mtu mwingine ambaye anaitwa Rachel Dangwa. Rachel Dangwa, karibu sana. Nafikiri umesikia mjadala ulikopo unaelezea nini na ni kitu gani unaelezea nini na ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukiendea. Karibu.
Asante. Salamu alaikum Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Kwanza kabisa mimi nakuja moja kwa moja kwa huyu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan, huko ulipo najua IT wengi mko mnaangalia, Paul Makonda unaangalia, Charamila unaangalia, Mafwele Muliro na wote kabisa. Samia uko hewani na akaunti zako fake. Na wajia straight away. Samia, kwanza wewe sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo lijue. Hujachaguliwa na mtu yoyote na hamna mtu anayekuelewa. Ukawa unajua kabisa huko Ikulu tunakufuata dakika 2 0. Mimi sina mengi sana ya kuongea. Ninachoweza nikaomba kabisa Watanganyika wenzangu, hakuna mtu asiyeona haya mambo yaliyotokea. Ukija kuangalia, amesema amechagua watu wanaochunguza mambo ya nini. NURUVAZI, inua kichwa.
Wanaochunguza nani nini hawa wanaochunguza wauaji.
Wanaochunguza walioua ndio walioua wananchi. Kwanza huyo Samia ambao anaua wananchi ameshawachagua kwamba ni mimi, ni Mange, ni Maria, ni wewe NURUVAZI pamoja na Sativa, huyu mwenyewe Munalavu akiwepo na pamoja na Pasta, kwamba sisi ndio tumesababisha hao wanani hivyo. Ana akili kweli timamu huyo mwanamke? Samia nakujua uko hapa na unaangalia kabisa live. Mimi naomba naongea kabisa, nina uhakika 200% yuko hapa. PC walio wengi wako hapa na walio wengi nimeambiwa toka majuzi yale na Samia mwenyewe watakuja hapa kwa ajili ya kufunga akaunti za watu na live za watu. Sasa ngojeni wapeni za uso.
Huyo Samia anavyosema kwamba sisi ndo tumsababisha kwamba watu waandamane, na wakati yeye ndo muuaji namba moja, ameanza kuua, kuteka, kufanya nini, kila kitu. Sisi wananchi tunaona. Mimi sio mwanasiasa, ndio maana nakuja mbele narudi nyuma. Mimi sio mwanasiasa, mpaka nimeamua kuja kuingia kwenye hivi vitu vya mambo ya serikali ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan. Serikali huwezi ukaongoza serikali imekushinda, na kama serikali imekushinda inatakiwa hicho kitu kiondoke, uondoke kwenye hicho kiti. Wewe mpaka kukaa kwenye hicho kiti umemua Mheshimiwa John Pombe Magufuli na asilimia 2000, na hizi video ziwepo na msipeleke popote mahakamani, nitasimama. Umemuua nani John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuwa rais wa muungano wa Tanzania bila kuchaguliwa na mtu yoyote. Marehemu John Pombe Magufuli alikuwa ameshakaa miaka 5 serikalini, ikawa imebakia miaka 5 iwe 10. Wewe umekuja kukaa miaka 5 baada ya kumuua, si miaka 10 imeisha? Sasa kama miaka 10 imeisha, umekuwaje uje tena ujichague uende kwa miaka mingine 5? Samia huko hapo, TC mko hapo, Sumai huko hapo, Abduli huko hapo, kila mtu huko hapo, Mafwele Muliro. Ninawauliza na hapo Makonda huko hapo, Charamila mko hapo. Imekuwaje huyu mwanamke na Abduli na kuuliza huyu mwanamke ujiweke kwenye jamhuri nani, ujiweke serikalini na wakati unajua kabisa hujachaguliwa na mtu yoyote, na bado umejiweka serikalini na bado unaua, umejiweka na bado unaua, na bado ukasema kwamba umemuua Magufuli, umejiweka hapo matakwa kwenye hicho kiti, na bado miaka 10 imeisha. Umevunja katiba mara ngapi? Tayari umeshavunja katiba, na bado unakuja hivi, hakuna nyinyi nywa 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 nywa, unakuja kututukana, na bado leo umekuja tena unaongea kwamba unafurahishwa waliouawa, sasa hakuna mtu anaweza kuingia barabarani. Samia, nataka nikwambie, barabarani tu.
Ha, Nuruvazi kashushwa bwana.
Kama ameshushwa jamani, ameshushwa.
Ameshushwa, ameshushwa.
Yeah. Yeah.
Yaani wanatakiwa wajue kwamba barabarani natoka.
One
Ndo kitu wanatakiwa wajue.
love, one love, one
Tunatoka. Yaani tunatoka. Leo sikasema tunaogopa.
one love,
Tunataka tumwambie tunatoka.
Samani, samani host, samani host. Recho nimeona amekuja hapa anaomba apandishwe hapa. Sijui nimemwona mtu kama Recho ametuma message hapa.
one love. One love. Mjadala uendelee, yani achana na yani, tusiwape airtime. Wakishusha sisi tunaendelea. One love, endelea, mkaribishe. Mnaweza kumshusha mtu mmoja ukampandisha Lecho.
Naombeni mamodereta mnisaidie kumpandisha Lecho, simuoni. Kama kuna mtu kamuona Lecho,
Shusha mtu mmoja, watu wamejaa. Watu wamejaa hapa juu.
Hawezi kupanda tu.
IQ namshusha.
Okay, ngoja nimpandishe Recho. Simuoni tena kwenye request. Recho, tunaomba request ili tukupandishe. Tuma request Recho.
Na Lecho omba request tukupandishe. Yaani watashusha sana na akaunti tunazo kama 100, wakishusha hii inapandisha nyingine, wakae wakijua. Tuna akaunti kama 100.
Bado simuoni Recho.
Okay, wakati mnampandisha Lecho, nataka kujua Discord tuna watu wangapi hapa? Facebook tuna watu wengi. Discord tuna watu wangapi?
Request upande.
Discord wapo zaidi ya 500.
Zaidi ya 500. Asante. Watu wa Facebook pia mnaweza mkacomment kwenye comment nijue mpo wangapi, siwezi kurefresh. Kwa hiyo unaweza kucomment hapa kwenye comment hapa Facebook, mnajiona mpo watu wangapi tujue. Hapa Clubhouse,
Mbona Dale nampandisha hapandi?
Dalecho.
Okay. Lazima
Naombeni mnipe nafasi niongee, najua wote
Dajifted, naomba utoe kikombe tafadhali. Tunachangia kuishusha live. Tunaomba utoe kikombe. Ongea, ongea dada.
tafadhalini sana, naombeni mjue wako hapa, wamejaa hapa toka majuzi yale nilipata taarifa TC usalama wa taifa wamejaa hapa, Hao wakina Paul Makonda, Samia yuko hapa, kila mtu yuko kwenye hizi live. Lakini pia Makonda ameshatoa statement kwamba tukiona tumapiga za uso watoe mtandao, wautoe mtandao. Na kama inawezekana TC waweko hapa ili waweze kublock akaunti za watu. Sasa ngojeni niwaambieni TC pamoja na wewe Mafwele. Mafwele hapo ulipo, Polepole umemweka nyumbani kwako. Ndugu zangu, ni mnajua Polepole alipo? Nadhani hakuna mtu anayejua Polepole alipo. Polepole yuko kwa Mafwele mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie. Kwake pamejaa usalama, wamejaa mapolisi, wamejaa wanajeshi, amejaza pale. Na ndiko amekoficha Polepole. Wewe ulivyokwenda South Africa umemweka Polepole hapo nani, hapo Masaki. Kwenye nyumba moja pale Masaki. Baada ya kutoka South Africa umerudi juzi, umemchukua Polepole, umemweka Mikocheni. Na hivyo ninavyoongea najua mtamhamisha leo. Mipango yenu yote ya kipumbavu yote ninaijua. Na ambacho nakwambia wewe nani? Wewe Mafwele, ulikuwa kwenye kikao juzi ukiwa wewe pamoja na mkuu wa mkoa Charamila, ulikuwa na Muliro, ulikuwa pia na huyo nani? Huyo Joji. Ulikuwa mko watu wengi wengi sana kwenye kikao. Mnamwangalia Polepole, mnamcheka, mmempiga picha. Mnamcheka Polepole eti angalia alivyokonda. Alifika anaweza kushinda na serikali. Ngojeni niwaambie. Hapo Mikocheni nyumba 201 ndiko Polepole alipo, Mikocheni B. Kuna nyumba ya Mafwele. Mafwele, acheni uharamia, huyo Polepole mumwachie na familia yake. Na hapo mlipo mnataka kumhamisha. Tarehe 12 mnataka kumhamisha. Mnako mhamisha mnapajua, na mnakotaka kumpeleka mnapajua. Mmeshapanga kila mbinu zenu. Mbinu zenu za kipumbavu muache. Muache mbinu zenu za kijinga. Na Samia uko nyuma ya hiyo pazia. Mnakuwa mnafanya vitu vya kipumbavu, kuua nyie, kuteka nyie. Ninaongea hapa, Sumai yuko hapa nasikiliza. Mmezoea kuwa mnafunga kaunti zangu, mmeshafunga kaunti 101, lakini niko lelelele, mtafunga na nitaendelea kuja tena hewani. Nitakachosema, Samia utakufa utake usitake, kama hutotaka kujiuzuru kutoka madarakani. Haiwezekani. Umeua, unajua nyie tunasema kwamba ni watu 10,000. I wanna tell you that waliokuwepo pale wamechukua ile mili na wanajua idadi ya wananchi waliouawa kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam peke yake wameua watu 70,000 na kitu. Dar es Salaam peke yake. Mwanza ndio ilikuwa zaidi ya 10,000 na kitu. Mwanza zaidi ya 10,000 na kitu. Ukija mikoa mingine, huyo Samia kaua maelfu ya watu. Wamekofufua kote. Nina video zenu wakati mnafufua. Wewe Sumai uko hapo, Abduli uko hapo, Samia uko hapo, Paul Makonda uko hapo, Kikwete mko hapo na fikiro zenu. Mmeambizana tuwepo kwenye nani zao tusikize wanaongea kitu gani. Sasa ndio nawaambieni mimi nilichodangwa. Kuna watu mmewatupa hapa Japani kutoka Marekani. Ninawasubiri waje hapa. Kuna watu umetuma Marekani pale pale wanamtafuta Mange kama wana akili nzuri. Kuna watu umetuma Kenya kwa ajili ya nani? Ya Maria. Kuna watu mmefika si Uingereza kwa ajili ya. Sasa acheni mambo yenu ya kuwa mnamaliza pesa kwa vitu vya kipumbavu. Maji tu yamewashinda. Wewe Samia umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na nani? Yaani nyie kila siku ni kupanga mauaji tu, mauaji tu. Huyo hapo ambaye yuko ni msaidizi wako hapo. Tayari wewe na Abduli pamoja na nani? Na Kikwete mmeshampangia kumuua baba wa watu. Yaani nyie mipango yenu ni kuua, ni kuua, ni kuua, ni kuua. Kitima yule pale mmempangia kumuua. Yaani bila hata aibu usoni, muache masuala yenu ya kipumbavu. Na ngojeni niwaambieni, nina evidence zenu zote. Muache vitu vyenu vya kipumbavu. Mmeshapanga kwenda kwa nani? Kwa Gwajima kanisani Jumapili. Mmeshajipanga, tutaenda kanisani, tutaenda kumuonyesha. Acheni kukaa mnafikiria vitu vya kipumbavu. Hizo hela mnazosambaza huku na huku, na kati hata maji yamewashinda. Pale nani nini? Uwanja wa ndege ambao uko Arusha. Ule uwanja wa ndege sasa hivi wanapitisha ni madawa ya kulevya kwa kwenda mbele. Paul Makonda, Chalamila, Samia, Kikwete, mnagawana hizo ishu, na pale kwenye ule uwanja hamkaguliwi. Ambaye amepewa nani atenda la hiyo ya kufanya manani madawa ya kulevya ni nani? Aliyemlea Samia.
Huyo baba aliyemlea Samia ndio mkubwa anayesimamia hilo genge. Sasa ambacho naweza nikawaambia, Samia ufai kuigwa hata na mbwa aliyekufa ambaye ananuka sasa hivi. Hufai kumuongoza mtu yoyote, hata kichaa hufai kumuigwa, hufai kuigwa wewe. Abduli, wewe ndio wa kutoa pesa kila siku. Mnakumbuka kwenye kikao pale ulitoa bilioni 1 na milioni 600 na kitu, eti Uvccm. Mnatoa hela za kipumbavu huku serikali eti haina hela. Mmeshindwa kuunda miundombinu. Najua vitu vyenu vyote, vituo vyenu vya mafuta, vya Kikwete, vya Liziwani, vya acheni tabia zenu za kipumbavu. Na nimepanda hapa kwa sababu najua wote mko hapo tisi, najua hii kaunti yangu haitokaa, mtaipambania. Mmeshafunga 101, lakini I'm still there, na nitawaonyosha na nitawanyosha kwa mujibu wa sheria. Lakini cha kufanya, waachieni hao watu pole pole. Kawafanya nini Lissu? Kawafanya nini? Kwa nini mnahangaika na watu? Nyie kama mnajijua nchi mmebeba nyie, ndiyo pesa mnazo, kwa nini msisimamie nchi? Mkasimamia nchi vizuri. Leo mnawaza muue huyu, mfanye hivi, mfanye hivi. Jamani, acheni masuala yenu. Na nimekuja hapa kwa hasira kwa sababu vitu mnavyovifanya Samia hufai. Utoke serikalini. Nakwambia tena Samia, mimi nakwambia kama Rachel Dangwa, mamangu anaitwa Vivian, usipojitoa madarakani nitakuonyesha kabisa, na Tanganyika nzima mtapika pilau soon impossible. Mimi ya kwangu ni hayo tu, mnisameheni nimeongea kwa ukali, lakini mambo ndio hayo. TC mko hapo, Samia unasikiliza, nyote mmesikiliza, ya kwenu ndio hayo. Nina mengi na nitawapa siku nyingine. Asanteni.
Ya, tunashukuru sana Rachel, kwanza hata hujaongea kwa ukali, umeongea kistaarabu kweli. Asante sana kwako hosti.
Nashukuru sana. Thank you.
Asante, asante, nashukuru. Dada Rachel, asante sana, asante. Tunahitaji wajasiri sana kwenye nchi yetu. Tunahitaji watu wa kuipazia sauti sana taifa letu.
Asante, nashukuru sana.
Taifa letu linaangamia, taifa letu limebagazwa, hatuna rasilimali ya aina yoyote iliyobakia Tanzania. Kilichobakia ni kwamba anasubiria tu na ile ikulu yenyewe akabidhi, kwa sababu hamna kitu. Kama maji tu yanamshinda, anatoa pesa anawapa wachezaji mpira. Wachezaji mpira wanalipwa wale na maklabu yao, alafu watu wananchi wanakunywa maji tope tupu. Wananchi wanakosa maji wiki nzima. Alafu wewe unachukua hela unawapa wacheza mpira. Kweli una huruma na wananchi wako wewe? Alafu leo hii unatutamkia kauli za ajabu. Hatuwezi kukubali. Tunahitaji watu wapaza sauti kwenye taifa letu.
Amina.
Naomba nimkaribishe dada Gift. Karibu. Naomba nimkaribishe dada Gift. Kabla ya dada Gift, okay.
Sorry.
Nani Marcos alishuka.
Watu wa Discord hatujawazungumzia.
Marcos tunaomba uongee alafu then tutaenda kwa social atuunganishe na huko Discord. Marcos, fungua mic yako.
Discord hawajaongea tangia mwanzo.
Alafu then tutaenda kwa social atuunganishe na huko Discord. Marcos, fungua mic yako. Tunawapa hata watu wangapi? Wanne mtaongea. Ngoja aongee Marcos social. Alafu baada ya hapo ataongea mtaongea Discord, mtaongea watu wanne.
Dada Lecho angezima mic yake. Dada Lecho uzime mic yake.
Social, unanisikia?
Oh, okay, sorry.
Dada Rachel, tunaomba uzime maiki.
Ndio nakusikia.
Okay.
Marcos, washa maiki yako.
Ya, nashukuru. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Nilitamani jukwaa hili leo na kaka Mwaipaya yuko hapa na kaka na mzee Slaa yuko kule na wote. Nilitamani jukwaa hili
Jitahidi sauti mama. Jitahidi sauti huko Facebook hawakusikii. Jitahidi sauti kaka, tupo watu wengi sana.
niko kazini ndio maana najaribu kuzungumza. Kaka Mwaipaya niko kazini ndio maana najaribu kuzungumza. Nataka tu nitoe neno moja. Najaribu kusema kwamba natamani leo tutoke na azimio kama sio maazimio. Na hayo maazimio au hilo azimio lifanyike lini? Yaani hili jukwaa lisiondoke leo bila kupata azimio la kufanya jambo. Najua tumeattempt tarehe 9, tarehe 25, tarehe 1, hakutupata matokeo tuliyotarajia. Sasa tutoke na azimio leo, nini kifanyike hii serikali ikaanguke? Hatuwezi kukaa na hawa watu ambao wanaendelea kuua ndugu zetu. Shukrani, mimi ni hayo tu.
Social kwako Discord.
One Love, endelea.
Social, social please.
Maandamano ya bila kikomo, huo ndio mpango mzima, kwa sababu hakuna nchi iliyokombolewa kwa kukaa tu nyumbani. Maandamano ya bila kikomo, hao ndio watakaosaidia,
Maandamano ya bila kikomo, huo ndio mpango mzima, kwa sababu hakuna nchi iliyokombolewa kwa kukaa tu nyumbani.
Sawa sawa Dalecho.
Asante.
Asante Dalecho, ni kweli maandamano yetu hayana kikomo na hatujai kutangaza kama tumemaliza, na asijidanganye kwamba hatutotoka.
Watu wa Discord.
Social, endelea.
Kweli maandamano yetu hayana kama tumemaliza.
Na Mkomba jitayarishe, hamna kupoteza muda.
Tutotoka. Social, endelea.
Na Mkomba jitayarishe, hamna kupoteza muda.
Discord, Discord.
Tutotoka.
Discord, Discord.
Kupoteza muda. Amkomba, kaka Sama ongea. Mkomba, Sama, kaka Sama ongea. Mkomba.
Okay, nasikika hapo, nasikika.
Kwetu sisi unasikika, sijui kwa wenzetu huko.
Mnasikika, mnasikika.
Anasikika, anasikika, tunasikia.
Naona inakatakata. Okay, nimefurahi sana kusikia Dr. Slaa, nimemsikia Muna, nimemsikia Mtwa, nimemsikia na Lecho na wengine ambao bado hawajapewa mic. Kwa kweli hii kitu imeleta faraja sana. Aliyebuni huu mpango kwanza, imesaidia sana kuwafanya hawa watu wamepaniki. Hizi wiki 3 zilizopita walikuwa wamerelax, wakianza kuambiana kwenye mitandao kwamba hawa watu wameferi, wameferi, sasa hivi hawana tena nguvu. Sasa nimeshangaa hiki kitu na nitazidi kukiongelea na kila wakati nakiongelea. Hawa watu kipindi cha tarehe yale maandamano tulioandaa ya tarehe 9 walihonga pesa nyingi sana pale kwenye kampuni ya TikTok. Hii waliipeleka ndani ya wafanyakazi, walitoa karibu mabilioni ya pesa kwa sababu ya kublock akaunti zote zinazoisema serikali. Na hii kauli aliitoa kabisa Msigwa kwenye mahojiano. Alihojiwa akajisahau, akasema tunaingia mpaka ndani ya kampuni penyewe wakati mwingine. Kuingia ndani ya kampuni maana yake nini? Kupeleka rushwa ndani ya kampuni, kwa sababu huwezi ukapigwa permanent ban wakati hujaingia kwenye live. Mtu umelala usiku, asubuhi unaamka unakuta akaunti yako imewekwa permanent ban. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni taarifa zinapelekwa kule kwa wahusika kwamba utambani huyu, utambani huyu, utambani huyu. Kawaida ya TikTok watakupa onyo endapo watakuwa mmepata maudhui yako hayafai, utapewa onyo la kwanza, la pili mpaka la tatu. Sasa inakuwaje upigwe permanent ban wakati hujaingia kwenye live? Maana yake nini? Wametoa rushwa. Kwa mujibu wa Abili kipindi kile anasema ili uishushe live hivi kwa permanent lazima upeleke, alisema unalipa karibu dola, si dola 200,000 kitu kama kumshusha tu, kushusha tu live kwa mtu mmoja. Sasa jiulize, wanaonga shingapi kule kwenye mtandao wakati watu mnakunywa maji ya matope, wanaenda kuonga pesa ili mradi wasisemwe. Na ndio hii kampeni inayofanyika. Na juzi hapa imekuja kampeni nyingine ya kushusha comment kupitia TikTok. Wanashusha comment pamoja na kukamata IP address ili watu wawakamate. Maana yake nini? Kuzuia hii mijadala. Na hii mijadala saizi imekuwa na nguvu. Nawapongeza sana mliobuni huu mtandao wa Discord. Huu mtandao unakwenda kuikomboa nchi. Huu mtandao ndio unakwenda kuikomboa nchi bila wao kujua. Kwa sababu gani? Na waombeni sana watu tuwe tunatoa hizi clip kupitia hata huu Discord, tunaweka huko kwenye Instagram, tunaweka kwenye TikTok, alafu wale watu au kwenye Facebook, wale watu watauliza hii mijadala inafanyikia wapi? Sisi sasa tutakuwa tunawaambia inafanyikia Discord. Sasa tutawateka wote, sasa tutawateka wote wa kule kwenye Facebook. Huu mtandao ndio utakuwa unachukua nafasi, kwa sababu huu mtandao hauna upumbavu wa kushushana shushana, sina kuripotiana. Tutashinda kupitia huu mtandao. Unaona kama leo, kwa nini leo tunashinda hapa katika hii live? Kwa mfano mimi wamenibani, nikafungua akaunti mpya leo, Walivyoiona jina lile lile wameipiga ban bila mimi kuongea hapa. Nilienda tu nikawa niko chini pale kwa One Love, niko chini lakini nikapigwa permanent ban na niko chini sijapanda. Sasa maana yake nini? Tumeshinda kupitia hapa, lakini sauti yangu saizi sinasikika huko TikTok, si mnanisikia? Facebook si mnanisikia? Kwa hiyo ni zero, walichofanya ni zero. Naingia kwenye mada. Mada tunayopambania sisi hasa kubwa ni kuhusu utekaji. Utekaji, katiba mpya, na hili swala la kuua watu wengi kwa wakati mmoja, kwa wakati mmoja. Hivi vitu tusivitoe kwenye akili zetu wala tusivisahau kabisa katika maisha yetu. Na hawa vijana waliotoka ile siku ya tarehe 29 tuwaandike kama mashujaa, na endapo Mungu akatujalia hii serikali ikaondoka, chukueni majina yote ya vijana wote, hata kama watakuwa wamefika 300,000, majina yao yote, na tutayatafutia sehemu, tutazika hata majina kwa njia ya kuweka majina yao na mwaka waliokufa, iwe kumbukumbu. Na tutaziweka sanamu za Muliro juu, tutaweka sanamu la Mama Samia juu, tutaweka sanamu la sijui la Mafwele, sijui tutayaweka iwe hii iwe museum, iwe kumbukumbu, kama wanavyosema, kama mnavyoenda kuangalia mashujaa, kama mnavyoenda kuangalia waliokufa kipindi cha vita vya Majimaji huko, wakina Mkwawa nani, kama mnavyofanya. Hawa vijana hatutawaacha. Hawa vijana lazima tuwatengenezee mnara. Mnara utakuwa ni kumbukumbu. Hata kama watakuja watalii wataingia kwa fedha, lakini tutawaelezea historia, nani aliua watu hawa. Walioua watu ni masanamu haya hapo juu. Hilo sanamu la Samia, Mafwele kama unavyoyaona hapo juu, kama unavyomuona Mkunda hapo juu, kama unavyoona wafadhili wao Kikwete na nani, tutayaweka na watu watatazama zile maiti na watu watatazama wauaji. Tutajifunza nini? Hii itakuwa generation na generation. Mimi nitakufa, babu watayakuta wale watoto na watauona upumbavu wa ile serikali iliyokuwepo kipindi, upumbavu wa ile serikali iliyokuwepo kipindi hicho. Usiliache hili, tulipiganieni sana hili. Tutakaposhinda hao watoto wawe mashujaa, kwa sababu ndio wamefanya Tanzania imeheshimika, wamefanya Tanzania imejulikana, wamefanya Tanzania ndio imeonekana ina rais muuaji kuliko wote duniani. Leo ameshinda. Nadhani mkiangalia vyombo vya habari mtaona hawa vijana, na hawa vijana ndio wamefanya mpaka neno maliziano limetokea. Hawa ndio wamefanya sasa hivi mpaka mnaona watu wanatamani kuunganisha si manini ili upatikane mwafaka. Hawa vijana, isingekuwa hawa vijana msingesikia maneno maneno kwamba tunataka tutengeneze serikali ya kitaifa. Tusinyamaze, tuendeleeni kuongea na kila siku tutafanya hii mijadala, hata kama itakuwa mara moja kwa wiki mbili au mara moja kwa mwezi, lakini mjadala huu ni mzuri na umeitisha serikali. Kitendo cha serikali kwenda kutoa tena pesa fungu lingine TikTok, ina maana tunaiparalyze. Wamekwenda kutoa fungu kubwa kwa ajili ya kuzuia hii live leo isifanyike, lakini Mungu mkubwa, tulikuwa tumejipanga na Discord, tulikuwa tuna Clubhouse, mjadala, tulikuwa tuna Clubhouse, mjadala umefanyika na watu wanasikiliza sasa hivi. Tusirudi nyuma. Kwa sababu gani? Vijana waliingia barabarani baada ya kuona utekaji umekuwa mkubwa. Vijana wameingia barabarani baada ya kuona kiongozi wa upinzani amekamatwa. Walivyoifungia Chadema, walivyofunga kabisa isifanye shughuli yoyote, vijana wakasema achaneni na chama, achaneni na vyama, waacheni wakina Lissu, waacheni wakina Heche, njooni tutengeneze sisi ambacho kitakuja kiutisha serikali. Na kweli watengeneza. Kuna aliyemshawishi? Hakuna kiongozi yote wa chama aliyoshawishi hawa vijana. Mkiona kiongozi wa chama anakamatwa, mjue ni fitna. Vijana walijiorganize. Kulikuwa kuna live za masaa 24 humu, mlikuwa mnakaribishwa Clubhouse mara moja moja. Tulikuwa tuna live za masaa 24. Kuna binti yetu mmoja Boke alifungua live ya masaa 24 kwa muda wa wiki 5 mfululizo na dada One Love walikuwa wakifungua live na mwanzilishi akiwa Twa. Nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa kuzurura tu na watengenezea watu maakaunti nikija hivyo na hivyo, lakini Tumeshinda kiasi kikubwa sana. Vijana tusikate tamaa, mpaka dakika hii sisi ni washindi. Kwa sababu gani? Yale maandamano ya tarehe 9, serikali iliweka lockdown, ina maana haikufanya kazi, ina maana ilipoteza mapato, ina maana ni sisi tuliitia pressure ile hasara serikali. Ina maana ni ushindi kwetu, ni ushindi mkubwa mno kwetu. Wakate tamaa vijana, mkasema kwamba eti mbona tarehe 9 tulifeli. Hatukufeli. Lockdown maana yake nini? Lockdown maana yake ni kuiweka nchi nzima chini ya ulinzi. Unapoiweka nchi nzima chini ya ulinzi, huwezi kufanya lolote. Fikiria wewe unapowekwa chini ya ulinzi, wewe umeambiwa nyoosha mikono, weka mikono nyuma, imefungwa pingu. Kwa hiyo mjue fanya vile. Sasa nendeni Google, mgugo muangalie serikali ya Tanzania inaingiza shilingi ngapi kwa siku. Utakapoiona ile pesa, ujue ile pesa tumeiparalyze. Tumeiparalyze ndio tulivyoshinda. Maana yake hivyo ni ushindi. Na kipindi tulivyotaka kutoka tarehe 25 bado ni ushindi vile vile.
Kaka Sama, muda kidogo, alafu tutarudi. Kaka Sama, tuna dakika 10 10.
Okay, mlinipa dakika ngapi? Mmenipa dakika ngapi? Dakika 10 zimeisha?
Eh,
Okay.
alafu utarudi tena kaka, utawasilisha tena.
Dakika 10 hazijaisha. Dakika 10 hazijaisha. Kama mmenipa 10 hazijaisha, mimi nina saa hapa. Labda kama 5 nimeisha tu.
Ah, okay, basi endelea, unazichunga maana.
Dakika 5 hapa mpaka nimetumia kama 5 hivi. Labda kama ni dakika 5 sawa.
Haya, sawa.
Okay, ngoja nizime mic.
Okay, sawa. Kaka, endelea umalizie ili tuokoe muda, nahisi kama tusichelewe sana.
Okay, namalizia. Ngoja namalizia.
Sawa.
Okay, namalizia. Okay, jamani, mimi point yangu kubwa ni kwamba serikali isikae kimya ikaona kama vile imewakomoa hawa vijana. Tatizo kubwa la serikali yetu alitaki kuwapa hawa vijana ajira. Ajira iliyoitengeneza kwa hawa vijana imetengeneza ajira ya bodaboda. Hii ajira ya bodaboda hii kwa lugha nyingine imewatengenezea mazingira ya kufa. Imewatengenezea mazingira ya kufa. Imewatengenezea mazingira ya kufa. Nendeni mahospitalini mjaribu kuangalia, muangalie, muone vijana wengi hawana miguu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ajira iliyotengenezwa. Hii sio ajira. Tusikubali wananchi, tusikubali hata siku moja. Hii sio ajira. Kwa hiyo vijana tuzidi kupaza sauti, tuzidi kila siku kuingia kwenye mijadala. Sasa hivi tu download hii kitu inayoitwa Discord na uko TikTok. Twendeni, twendeni. Mtu yoyote akifikisha watu 1000, jaribuni kufungua, hata kama unajijua wewe huwezi kupata watu, tushare hata sisi kama tutakuwa tunane bana, tutakuja pale ili iwepo japo live ziwepo tu, hawa watu tutawa paralyze. Mimi sina mengi sana ninachopigana sasa hivi, kwa sababu wapo watu wazima hapo wakina Dr. Slaa na nani. Hebu sikilizeni hiki kitu hivi, ni hiki kitu hivi, ni ajira gani kwa vijana zinazotengenezwa na hii serikali? Ukizingatia serikali, waziri mkuu anasema inaonewa wivu, kuna ajira gani inaowatengenezea? Leo wanatengeneza vijana wa mchongo kwenda kusifia serikali, ambapo ni ujinga. Sisi tunaoona vijana asilimia kubwa wanauza maji, wanatembeza maji, vijana wanatembeza karanga, mabinti wanatembeza miogo mibichi, matango. Ndio ajira za Watanzania. Kuna ajira na maisha yamekuwa magumu. Ukitaka kuprove maisha ni magumu, pitia kwa maduka ya mangi. Duka la mangi saizi wanauza siresi. Kwa Tanzania tulikuwa tununui siresi, saizi unanunua siresi, tunanunua sukari iliyofungwa kama ilizi, tunanunua vimajani vya chai vilivyofungwa kama ilizi vya kutumia kwa muda wa siku moja. Maana yake nini? Tuna prove maskini kupitia hapo. Msiprove utajiri, prove maskini kupitia hapo. Ndio asilimia kubwa ya vijana wanaishi maisha hayo. Sasa tunaishi kwenye nchi ambayo ni ya sita kwa madini duniani kwa mazingira ya maisha kama hayo, bila kuwasahau na waambieni na mliopo hapa, wakina Dr. Slaa mlikuwepo kipindi kile na sisi tulikuwa vijana. Kipindi cha Mwalimu kuwa viwanda vilivyoitwa Mwanza natoka, tulikuwa tuna kiwanda cha Morogoro Shoes, nadhani mnanisikia wazee wangu. Tulikuwa tuna maduka ya viatu bora. Leo yako wapi? Lakini leo kuna mfumo umeanzishwa kwa Watanzania kula ngozi.
Kwa nini tunakula malighafi? Kwa sababu ya upumbavu wa hii serikali ya kina Mwigulu Nchemba. Leo kila mkoa wanafurahia kula ngozi, wakati ngozi zamani zilikuwa zinatengenezwa ngoma, mikanda, mikoba, vitu vingine vingi. Mwalimu alikuwa anafanya maviwanda hapo, tunaunua maviatu. Leo watu wanashangilia kula viatu, kula mikanda, kula ngoma. Maana yake ndio hivyo, tunakula malighafi. Tuwaambieni wakina Mwigulu Nchemba wabuni mbinu ya hawa vijana, wawatoe kwenye bodaboda, wanavunjika miguu. Mimi yangu ni hayo, sina mengine zaidi. Kama nitapata muda mwingine, bado nayo mengi ya kuongea. Asanteni sana, tuko pamoja.
Asante.
PFD, PFD, naomba uwashe mic yako PFD, and then Mkomba ujiandae.
Kaka, kaka Sosho,
PFD and then Mkomba ajiandae.
kaka Sosho,
Asante kaka Sama, tunakushukuru sana. Anafuata PFD.
kaka Sosho.
PFD, naomba uwashe mic.
Sosho unaitwa, Sosho unaitwa huku.
Bila shaka kama mnanisikia, tuna wazee hapa na Dr. Slaa. Sasa hivi ni saa 6 kasoro. Hawa wazee wetu ni vyema ni wageni tumewaalika. Ni vyema walihitaji kujua.
Sasa naomba moja kwa moja nataka niende kwenye pointi ya
Sosho.
Na kaka Toha, naomba niwaambie kule.
kwa nini tuko hapa. Mimi nafikiri sito sana kwenye malalamiko.
Sawa.
Naamini kwamba.
Asante. Nilikuwa ninawaambia kwamba tuna wakina Dr. Slaa na wazee wengine wako hapa. Sasa ni saa 6 usiku, lazima tumewaalika waje hapa, ni wazoefu sana wa Watanzania na tulitamani watuambie wao miaka yote walitimiza wajibu wao. Sasa kwa kile ambacho kimetokea tarehe 29 kutoka hapa, vijana waendaje mbele ili kuipigania nchi yao ya Tanzania? Tunahitaji busara zao kama wazee na watushauri mambo ya kufanya ili kuhakikisha Tanzania yenye haki inapatikana. Kwa hiyo ni vyema tukawakaribisha wageni wetu. Sisi tunasikilizana kila siku, tuwakaribishe wageni ambao tumewaalika, itakuwa ni jambo jema zaidi. Kama itawezekana, kama mnanisikia huko wageni waliopo, wakiisha, sisi tutumie nafasi yetu kuuliza maswali. Sisi tuko hapa tunasikilizana siku zote. One love. Hello?
Mi nafikiri kakatoa huko sahihi kabisa.
Yes, yeah. Kwa siku, kama Dr. Slaa yupo tumkaribishe atuambie yeye amefanya harakati zaidi ya miaka nadhani 30 40.
Naona wakuunganisha.